Picha hii ilichorwa, baadaye ikaweza kuskaniwa na kisha aliyeiskani aliweza kuiposti mtandaoni na yeye mwenyewe akaamua kujiua. Inasemekana ilinuiziwa hisia kali za huzuni, uoga na hasira kabla ya kuweza kupostiwa. Ni picha ya hatari, inasadikika ina historia kwa mambo ambayo nitakwambia ukiifanyia picha hii ni lazima utapata hisia fulani, na ukizipata hisia hizo usisahau kuacha comment chini ya video hii, kucomment chochote ambacho utakuwa umekifeel ama chochote ambacho utakuwa umekihisi. By the name, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Kulingana na hadithi mbalimbali, hii ni picha ya msichana wa shule ya Kijapani anaitwa Sonee. Mchoro huu unadaiwa kuwa ni moja kati ya michoro yenye kutisha zaidi zilizowahi kutumwa mitandaoni, na wengi wanaamini kuwa picha hiyo imelaaniwa. Inaaminika na wengi kuwa Sonee alikuwa amechora picha hiyo, alikuwa ameikagua vizuri picha hiyo na kuamua kuichapisha na kuituma kwenye barua pepe, yani email, kwenye wavuti kwa wale wote ambao walimnyanyasa akiwa shule. Kisha moja kwa moja akaenda kujiua. Ilisababisha mwingiliano mkubwa sana wa watu katika mtandao, na hii ilitokea baada ya kupost katika mitandao ya kijamii ya Kikorea. Wengi ndani ya mtandao huo walidai kuwa picha hiyo ilikuwa ina nguvu za ajabu. Wengine walisema kwamba kutazama msichana kwa picha hii zaidi ya dakika 5 basi kunaweza kumsababisha wazimu na kumuongoza moja kwa moja akaenda kujiua. Pia inasemekana unapoangalia zaidi picha hii utaona msichana anabadilika zaidi katika picha hiyo. Inasemekana mdomo wake unageuka kuwa mwovu ama mbaya, na hatimaye macho yake huwa na giza pamoja na ukungu wa giza ambao hufunika sura yake. Sijajua kama kuna ukweli kuhusiana na hili. Tuendelee kujua mengi kuhusiana na picha hii. Katikati mwa miaka ya 2000, picha hii ilianza kuonekana na kusambaa sana kwenye majukwaa mengi mitandaoni, kuwa gumzo sana kwa watu wengi, hasa kutoka Japani na nchi zingine katika bara la Asia. Ilisemekana kuwa picha hii ilichorwa na mwanamke mmoja wa Kijapani kwa muda mfupi tu kabla ya kujiua mwenyewe. Watu wengi waliweza kuandika na wengine wanasema kuwa huzuni zake zote, hasira zake zote, uoga wake wote pia aliweza kunuizia ndani ya picha hii kabla ya kuweza kuiskani na kuweka kwenye mtandao wa kijamii na baadaye kuamua kujiua. Inasemekana kwamba hata wewe ukiitizama picha hii kwa umakini pia unaweza ukazihisi hisia kama hizo alizokuwa nazo mwanamke huyo wakati huo wa mwisho wa maisha yake. Na inasadikika ikiwa utaangalia picha hii kwa umakini na kwa muda wa kutosha bila kukopesha macho yako, kama ndo hivyo basi hisia kali za huzuni, hasira na woga mkubwa zitakujia machoni mwako na katika taswira ya macho yako. Na watu wengi sana waliweza kujiuliza, je, picha hii ina roho fulani aliyoweza kuiacha mwanamke huyu au yote ni kiini macho? Na haya ni maswali mengi sana yaliyojadiliwa sana katika mitandao ya kijamii bila kutolewa majibu, hasa katika miaka ya 2010 picha hii ilipopata umaarufu mkubwa zaidi duniani. Hivi ndivyo inavyoaminika baada ya watu wengi sana kuripoti katika mitandao mbalimbali na kwamba ni kweli wameweza kupatwa na hisia kama hizo, japo wapo wengi pia wanaosema hawajapatwa na hisia hizo. Kwa hiyo ni longolongo, hamna ukweli wowote kuhusiana na picha hiyo. Jaribu kutizama picha hii kwa umakini sana, jaribu kutizama kwa undani zaidi kwa kuikazia macho pasipo kukwepesha macho. Zeni comment chini ya video hii uniambie kama umepata hisia yoyote ile kuhusiana na picha hii. Picha hii ni maarufu sana nchini Japani, Korea na nchi nyingi za Mashariki, ambapo ilienea sana mitandaoni na kwa mara ya kwanza kabisa ikaonyeshwa kwa ukubwa hadharani katika ukumbi wa Ashley Hall, South Carolina, United States. Shukrani sana. Nitaendelea kuletea fakti na habari mbalimbali ambazo ni habari za kipekee, story ambazo ndani wake hata ukisikiliza na ukiambiwa na mtu ni lazima zitakufanya uwaze mara mbili. By the name, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kunifuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali katika chochote ambacho kinaendelea, tutakuwa wa kwanza kukujuza. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. And this ni Zaleo TV.